Harambee Stars ilitua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere mwendo wa saa 8 alasiri huku ikiwa na matumaini ya kushamiri katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Malawi hapo kesho. Licha ya kwamba wachezaji hao walishiriki mechi za kufunga ligi hiyo jana, kocha mkuu Francis Kimanzi ana imani vijana wake watafanya vyema.
Between the first and the fourth position was already settled. So players, they had an holiday match, I believe so, because it was all relaxed. I saw the players, the four players from Sofapaka had a very relaxed moment because, yeah, whatever the result, they were still number three. Gor Mahia the same, FC Leopards the same, Ulinzi the same. So it was quite a relaxing opportunity for.
Ushindi dhidi ya Malawi utapatia Kenya motisha kufanya vyema katika mechi zinazofuata na pia kuwachambua kwa kina Malawi kuona watapambana nao katika mechi za kufuzu kwa dimba la dunia.
I don't believe that this is a stage for next year's qualifier. I believe, I know for my case, I might have maybe a quarter or three quarter of the side that I have here, a different face.
Matumaini ya Kenya ni kuwa kocha Kimanzi alikuwa uongozini mwaka 2008 waliposhindwa katika fainali na Uganda Cranes 1-0. Huku haya kijiri, timu ya Uganda itakuwa inatafuta tiketi ya robo fainali katika mechi yake ya pili dhidi ya Somalia. Cranes ililaza Zanzibar 2-1 katika mechi ya kwanza, hivyo basi ushindi hapo kesho utaimarisha nafasi yake.
Respect every opposition. As I said, Somalia, if we allow them to play football, they'll play and they'll punish us. But I'm hoping that our guys will be as determined as the Somalians, and I'm hoping that we can create chances.
Kocha Bobby Williamson atakosa huduma za wachezaji nyota kama vile Tony Mrenje na Hamisi Kiza, lakini ana imani wachezaji walioko watashamiri. Mara ya mwisho Kenya kushinda kombe la CECAFA ilikuwa mwaka 2002, na baada ya kuwasili hii leo, kocha Francis Kimanzi na vijana wake wana matumaini si haba licha ya joto jingi watakalokumbana nalo. Joel Omoto katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania.